Bibi, unazungumzia nini sasa hivi?
Leo tunazungumzia mada ya pili inasema mama kumpendelea mtoto wa kiume. Tunasikia kuna wazazi wengi sana, japo kuwa watakuwa na watoto jinsia tofauti, lakini mtoto wa kiume anapendwa sana na mzazi wa kike. Hii ni kweli jamani wa Tanzania?
Ingalau inasemekana kwamba mzazi sharti apende watoto wote sawa, kuna research iliyotolewa hivi karibuni inayosema kwamba inaonyesha kwamba wamama ni wako critical, wazungu anasema, au ni wakali zaidi kwa watoto wao wa kike na kuliko watoto wa kiume, na ili walikuwa ni zaidi ya wamama 2500 waliulizwa, na zaidi ya nusu, kuelekea asilimia karibu 60 wanasema kwamba wana treat watoto wa kiume na wa kike tofauti. Watoto wa kiume wako huru zaidi, wanapewa msukumo zaidi kama ni kula, yaani vitu fulani, na wanakuwa gumu zaidi kwa watoto wa kike, kazi ngumu zaidi na kadhalika. Na hii ni kidunia kwamba inaonekana kama mama wako karibu kabisa na watoto wa kiume na baba wako karibu na watoto wa kike. Je, huu upendeleo upo kweli au mzazi sharti upende mtoto sawa?
Hiyo tafiti kwa wao mimi naona kama imekuja anti-clockwise. Kwa mimi nilivyokuwa nikiona na kwa zamani na jinsi ambavyo ilivyo, naamini kabisa kwamba watoto wa kike ndio wapo karibu zaidi na mama zao kuliko watoto wa kiume.
Huo upendeleo uko kweli, kwa sababu ndio maana unakuta mama mtoto wake wa kiume akioa, sasa yule mwanadada akifika pale akianza tena kuleta chuki kwa mama, mama anakasirika sana.
Naam.
Kwa hiyo upendeleo upo.
Okay, tuache kwenye kuoa. Kabla hajafika kwenye kuoa, nyumbani, kwenye kazi, kwenye malezi, mtoto wa kiume na kike analelewa tofauti na mama?
Na umri fulani fulani.
Kuna hali fulani ya upendo zaidi kwenda mtoto wa kiume?
Hapana.
Kweli?
Unaweza ukawepo, lakini uwezi ukaonyesha ni moja kwa moja. Mfano kama pale kwangu, yule wa kike anasema unampendelea kakaangu sana.
Anasema lakini.
Anasema. Sasa sijui anaona vigezo gani. Mimi naona wote nawapenda tu.
Je, mtoto wa kike anaendeshwa zaidi na mama kuliko wa kiume?
Kwa sababu yule usipomuendesha anaweza kaenda vibaya.
Wote wanastahili kunyoshwa sawa, takiwi kuweka ubaguzi, maana kila mtoto hujui maisha yake ya mbeleni yatakuwaje.
Kitu nilichokigundua kwa mzazi wangu mimi ni siri yake. Kila yani yeye ni siri yake ya upendo wa watoto wake. Lakini sisi haki wote alitupa haki sawa, na mpaka sasa hivi tuko sawa.
Kwa mfano mimi mwenyewe sitoi mfano kwangu mwenyewe, mtoto wa kike alikuwa piki nyumbani hata siku hii, na chakula kipikwa na mtoto wa kike, mama hali. Yaani anaandaa vitu vyake vyote, anaita kama ni Prosper au ni mimi naitwa Cosmas. Ndio wangu anaitwa Prosper.
Mabadiliko mama, unasikia?
Unaona? Ndio tulikuwa tunapika nyumbani. Yeye anaandaa kila kitu, kama leo ni zamu ya Prosper, ameshatoka shule, Prosper anaingia jikoni. Mama kaka kazi yake ni kuelekeza. Ushahidi ninao, Mungu amrehemu kwa aliko. No. Sasa sijui huwa inatokana na nini si, lakini upendeleo na imani upo mkubwa.
Sasa kwa hiyo unahisi mama anampendelea zaidi mtoto wa kiume au wa kike?
Mimi kwa mzazi wangu alipenda zaidi watoto wa kiume.
Mapenzi ya mzazi kwa mtoto yanatokana na mtoto na mzazi. Msaada yupi anakuwa ana msaada mwepesi kwa mzazi wake. Hiyo inachangia kiasi kikubwa cha mzazi kumpenda mtoto, awe wa kiume awe wa kike.
Yaani watoto wote sibagui, wote nawaona ni watoto wangu, maana ni damu iliyo yangu.
Lakini kuna yule mmoja ambaye huyu ndio wa karibu yule.
Unakuwa unampenda sana.
Yule wote, yani katika upendo unaoanza na upendo wa kalikali ni mtoto yule wa mwanzo, maana mapenzi yote unakuwa umeyamwekea mwanao wa kwanza.
Aha. Wa kwanza.
Sasa na yule wa pili unamshukuru Mungu kwa nyongeza kuongezea.
Ehe. Hakuna wazazi wanaopenda zaidi mtoto mmoja?
Wamo katika wazazi hao, nami ninaye aliye mzazi wangu ambaye ni mama yangu, alipenda zaidi mtoto aliye wa kiume aliyemzaa akiwa ni mtoto wa pili, nami mtoto wa kwanza akawa amenipa mateso katika maisha yangu, lakini ni mama yangu mzazi, damu yenyewe, damu yenyewe.
Aha. Alipenda zaidi. Aha. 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 Lakini ni mamako mzazi alikutesa? Hapana, mamako, damu yako.
Kwa hiyo ni roho ya mtu kuonyesha upendo kwa mtoto wake.
Aha.
Lakini ukiangalia sioni pale haja ya kuwabagua wale watoto, kwa sababu tayari ni watoto wako, ni damu yako, na wanahitaji upendo wa baba na mama vile vile kwa pamoja.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tony.
Dollar hinda dollar dollar 95 dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Watoto wa kike huwa wana misaada sana kwa wazazi wao kuliko sisi wanaume.
Kweli?
Ni kweli.
Ujue wa baba wanapenda sana watoto wa kike. Alafu watoto wa kike unaweza ukawa na kitu na baba ndio wa kwanza, unamwambia baba una shilingi 40,000, baba utampa 30,000, mama unampa 10,000. Si nampenda babangu. Kwa hiyo lazima baba asifie.
Wewe mama au kwa sababu ulimshurutisha alivyokuwa mdogo kupika, si wanakuwa inasababisha msiwe close zaidi au
Basi tu yani inatokea. Ndivyo Mungu alivyopanga nafikiri. Kwa sababu hamna mtu anakufundisha kwamba mpende baba zaidi au usimpende mama zaidi.
Umemlea, umembeba, umempa ziwa, lakini kwenye fungu baba anazidi.
Ndio.
Unapata kidogo tu.
Na hata ukiangalia mimi mke wangu, yaani mwisho wa mwezi ukifika lazima aseme bwana, lazima nimtumie mama yangu chochote.
ha?
Mimi naweza nikakata hata miezi 6 simtumii. Kwa hiyo nasema watoto wa kike ndio maana hata wazazi wanawapenda sana watoto wa kike.
Aha.
Kwa sababu sisi wanaume wote tunakuwa tuna mambo mengi sana.
Mafunzo mengi zaidi inabidi apewe mtoto wa kike ili ile jamii yake ama familia yake atakayokuja kuilea iwe katika misingi ambayo inahitajika zaidi.
Kutokana na hii website ambayo imefanya hii research ambayo inaitwa Netmoms, wanasema asilimia 60, I mean 59.9, 54.9 au kama 55, wanasema wamama waliokuwa kwenye hiyo research kidunia wanasema ni rahisi zaidi wao kuongea na watoto wao wa kiume. Ni kweli kwamba wewe na mamako mlikuwa karibu?
Kwa kweli mimi na mama tulikuwa karibu sana. Sasa siwezi nikaelewa ni kwa sababu gani, lakini kama nilivyokusha kueleza kwamba mama alibezi sana kwa watoto wa kiume.
Kati ya mtoto wa kiume na kike, yupi ambaye akirudi nyumbani mnaongea, mna share, yani mko karibu sana?
Unapeana hata mawazo, labda mwenyewe unaona kabisa huyu nikimpa mawazo na nini atakuwa safi. Nani?
Ongea ukweli kuhusu maisha yako ya kila siku.
Ni mtoto wangu wa kiume ambaye ndio wa kwanza. Tunapeana.
Unaona vipi? Unaona vipi? Na je, wa kike yuko karibu na baba, baba leo nini?
Ndio, kwa sababu hata chakula mmepika labda hivi mnakula sasa, msimnyime baba chakula, lakini hao wa kiume usikii wakisema hivi. Kwa hiyo wa kike yuko karibu na yeye.
Na kutokana na research hizi pia ambayo imefanywa Netmoms kwenye internet kwa kidunia, inasema kwamba wamama ni wakali zaidi kwa asilimia 21 kwa watoto wa kike na asilimia 11 kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo karibu mara mbili. Yaani mama ni mkali mara mbili kwa mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Kweli hiyo?
Ni kweli kabisa, maana nami ukali wa upande wa mama niliupitia.
Kwa nini?
Katika kuupitia nilianzia mwanzo wa kuanza shule mimi darasa la kwanza mwaka 89. Katika 89 hiyo mama baba akawa ni mfanyakazi wa katika kazi za serikali, ni mgambo Bukoba mjini, sisi tuko vijijini.
Kwa hiyo hapo hapo, kwa hiyo kati ya wewe mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mama alikuwa mkali zaidi kwako.
Mama alikuwa mkali zaidi.
Kivipi? Kwa nini unasema alikuwa mkali? Kitu gani alifanya ambacho unasema hakumfanyia kakaangu alinifanyia mimi?
Elezea.
Alikuwa ananitesa, anakuwa mpenda raha wa kumpendelea mdogo wangu mimi ni yani apate chakula hale, mimi nilale njaa. Kama nimeenda kuemea chakula nimeikosa, mimi alikuwaga ananilaza njaa ambaye nimeenda kuemea kukosa, aamini kama nimekosa, anahangaikia mdogo wangu huyo wa kiume ale alala ameshiba.
Hapo hapo. Mama, ni kawaida hii kwa sababu wewe ni mama na mada ni muhimu. Inawezekana labda katika kuwa mkali kwa binti wa kike mpaka mnamlaza bila kula.
Unamlaza njaa?
Sio kawaida. Kwa hapo mama alikuwa anakosea, kwa sababu huwezi ukamnyima mtoto wako chakula hata kama ni mwenda wazimu.